Zikiwa zimesalia siku chache kuanza zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura, baadhi ya wadau mkoani Singida wametoa maoni yao juu ya kuliangalia zaidi kundi la watu maalum, kuwekewa mazingira rafiki sambamba na elimu ya kina ili iwe rahisi kwao kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na hatimaye uchaguzi mkuu mwakani. Maoni hayo wameyatoa katika mkutano wa mzunguko wa tano wa tume na wadau wa uchaguzi kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura uliofanyika mkoani Singida na kushirikisha viongozi wa vyama vya siasa, asasi za kiraia na wadau mbalimbali wa uchaguzi.
Kwanza nishukuru tume kwa ajili ya hii elimu niliyoipata kwa siku ya leo. Kwa mfano maandishi ya nukta nundu siku ya kupiga kura naamini atakuwepo. Na pia kwa habari ya ukalimani, watu wenye shida ya uziwi wako kila kata, na wakalimani kwa kweli ni wako kidogo sana. Unaweza kwa wanaowatumia mara nyingi napokuwa nimeita labda vikao nakutana na watu wawili, wakalimani wawili au watatu. Kwa hiyo sasa kwa idadi hawa watu na kata zilizopo hapa kwa manispaa hii tu ya Singida ni changamoto. Kwa hiyo sasa pamoja na tume na serikali isaidie wakalimani wawepo, hata kama ni hao basi watatu wawezeshwe namna gani kuwafikia makundi haya waweze kutimiza haki yao, ikiwemo kurekebisha daftari taarifa zao pamoja na kupiga kura.
Kwanza kuna changamoto ya makundi hasa ya watu wenye ulemavu ambayo wanahitaji kufikiwa kwa namna moja au nyingine, na tunaweza tukasema marginalized group ambayo hasa yakipewa elimu yanaweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika kuboresha taarifa zao katika daftari la kupiga kura. Makundi haya yakishiriki, yani kuwe na mbinu tofauti ya kuweza kuwafikia hasa vijana ambao kwa kweli tumeona kwa namna moja ama nyingine vijana ni watu wa kuhamahama, na vile vile tulikuwa tunafikiria kwamba kama wakifikiwa kwa namna nyingine ya kuandikishwa inaweza ikawa ikasaidia kwa namna moja au nyingine katika kupiga kura.
Muda ambao tumepewa wa siku 7 ni muda mchache sana kwa zoezi kama hilo kuweza kupata ufanisi uliokusudiwa. Tungeomba basi tume ikiwezekana iongeze muda, kwa maana kwamba watu wote ili washiriki uchaguzi wanahitajiwa kufikiwa na habari, wanahitajiwa kuelimishwa na wanatakiwa wajiridhishe kwamba wanachoenda kukifanya kiko salama.
Wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya daftari la uboreshaji wa wapiga kura ambalo linaanza tarehe 25 mpaka tarehe 1 Oktoba. Na tofauti ya madaftari haya mawili ni kwamba linaanza daftari la kudumu, halafu linakuja lile la mkazi ambalo ni tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uchaguzi Ramadhani Kailima amesema uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura limehusisha pia wafungwa walioko gerezani chini ya kifungo cha miezi 6 na kupelekea kuongezeka kwa vituo vya kujiandikisha.
Tume imeweka utaratibu wa kutoa fursa kwa wafungwa ambao wamefungwa chini ya miezi 6 na wanafunzi wafungwa chini ya miezi 6 kwa Zanzibar na mahabusu gerezani watapata fursa ya kuandikishwa kuwa wapiga kura. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesha utaratibu na Jeshi la Magereza, na kwa utaratibu huo ni kwamba tumeanzisha vituo vipya vya kuandikisha wapiga kura. Kwa Tanzania bara kutakuwa na vituo vipya 130 katika magereza na makambi yote yaliyoko Tanzania bara. Lakini pili, tume itakuwa na vituo 10 vya kuandikisha wapiga kura katika vyuo vya mafunzo vilivyoko upande wa Zanzibar. Kwa hiyo itatoa fursa hiyo kwa wafungwa na mahabusu kwa upande wa Tanzania bara na wanafunzi na mahabusu kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Watu wenye ulemavu, tume imekuwa ikishirikisha watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali kwa kuwapa elimu na kukutana nao kwenye vikao kama tunafanya hapa leo. Katika zoezi hili na mazoezi mengine, watu wenye ulemavu wa aina yote wanapewa fursa ya kuhudumiwa mara tu watakapofika kwenye vituo vya kupiga kura. Na tume imetoa utaratibu, imetoa maelekezo kwa vituo vya kuandikisha wapiga kura wote kwamba mtu yoyote aina yote ya ulemavu akifika, basi awe mtu wa kwanza kupewa nafasi ama kuandikishwa kwa mpiga kura mpya, au kama anakwenda kuhamisha taarifa zake au anakuhamisha taarifa zake.
Naye jaji wa mahakama kuu ambaye pia ni mjumbe wa tume huru ya uchaguzi Asia Omary, ambaye ndiye mgeni rasmi katika mkutano huu, amesema kuwa uboreshaji huo utahusisha matumizi ya teknolojia itakayoweza kumtambua mtu na kumtofautisha na mtu mwingine.
Uboreshaji huu kama ilivyokuwa uboreshaji wa mwaka 2015 na 2020 utahusisha matumizi ya teknolojia ya Biometric Voters Registration, yani BVR. Mfumo wa teknolojia hii ya BVR Hutumika katika kumtambua mtu na kumtofautisha na mtu mwingine kwa kuwa utahusisha uchukuaji wa alama za vidole vya mikono, picha na saini na kuzihifadhi kwenye kazindata ya wapiga kura. Hata hivyo, tofauti na mwaka 2015 na mwaka 2020, uboreshaji wa daftari wa mwaka 2024 2025 utatumia teknolojia ya BVR kits zilizoboreshwa kwa kuwekewa programu endeshi ya kisasa zaidi. Vile vile BVR kits zitakazotumika zimepunguzwa uzito, ambapo zitakuwa rahisi kubebeka na kufanya zoezi la uboreshaji wa daftari kuwa rahisi, haswa kwenye maeneo ya vijijini ambapo watendaji hulazimika kubeba vifaa kwa umbali mrefu.
Zoezi maalum la uboreshaji unatarajiwa kuanza tarehe 25 Septemba mpaka tarehe 1 Oktoba kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mimi ni Jamaldini Abu kutoka hapa mkoani Singida. Zikiwa zimesalia siku chache kuanza zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura, baadhi ya wadau mkoani Singida wametoa maoni yao juu ya kuliangalia zaidi kundi la watu maalum kuwekewa mazingira rafiki sambamba na elimu ya kina ili iwe rahisi kwao kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na hatimaye uchaguzi mkuu mwakani. Maoni hayo wameyatoa katika mkutano wa mzunguko wa tano wa tume na wadau wa uchaguzi kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura uliofanyika mkoani Singida na kushirikisha viongozi wa vyama vya siasa, asasi za kiraia na wadau mbalimbali wa uchaguzi.
Kwanza nishukuru tume kwa ajili ya hii elimu niliyoipata kwa siku ya leo. Kwa mfano maandishi ya nukta nundu siku ya kupiga kura naamini atakuwepo. Na pia kwa habari ya ukalimani, watu wenye shida ya uziwi wako kila kata, na wakalimani kwa kweli ni wako kidogo sana. Unaweza kwa wanaowatumia mara nyingi napokuwa nimeita labda vikao, nakutana na watu wawili, wakalimani wawili au watatu. Kwa hiyo sasa kwa idadi hawa watu na kata zilizopo hapa kwa manispaa hii tu ya Singida ni changamoto. Kwa hiyo sasa pamoja na tume na serikali isaidie wakalimani wawepo, hata kama ni hao basi watatu wawezeshwe namna gani kuwafikia makundi haya waweze kutimiza haki yao, ikiwemo kurekebisha daftari taarifa zao pamoja na kupiga kura.
Kwanza kuna changamoto ya makundi hasa ya watu wenye ulemavu ambayo wanahitaji kufikiwa kwa namna moja au nyingine, na tunaweza tukasema marginalized group ambayo hasa yakipewa elimu yanaweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika kuboresha taarifa zao katika daftari la kupiga kura. Makundi haya yakishiriki, yani kuwe na mbinu tofauti ya kuweza kuwafikia hasa vijana ambao kwa kweli tumeona kwa namna moja ama nyingine vijana ni watu wa kuhamahama, na vile vile tulikuwa tunafikiria kwamba kama wakifikiwa kwa namna nyingine ya kuandikishwa inaweza ikawa ikasaidia kwa namna moja au nyingine katika kupiga kura.
Muda ambao tumepewa wa siku 7 ni muda mchache sana kwa zoezi kama hilo kuweza kupata ufanisi uliokusudiwa. Tungeomba basi tume ikiwezekana iongeze muda, kwa maana kwamba watu wote ili washiriki uchaguzi wanahitajiwa kufikiwa na habari, wanahitajiwa kuelimishwa na wanatakiwa wajiridhishe kwamba wanachoenda kukifanya kiko salama.
Wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya daftari la uboreshaji wa wapiga kura ambalo linaanza tarehe 25 mpaka tarehe 1 Oktoba. Na tofauti ya madaftari haya mawili ni kwamba linaanza daftari la kudumu, halafu linakuja lile la mkazi ambalo ni tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uchaguzi Ramadhani Kailima amesema uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura limehusisha pia wafungwa walioko gerezani chini ya kifungo cha miezi 6 na kupelekea kuongezeka kwa vituo vya kujiandikisha.
Tume imeweka utaratibu wa kutoa fursa kwa wafungwa ambao wamefungwa chini ya miezi 6 na wanafunzi wafungwa chini ya miezi 6 kwa Zanzibar na mahabusu gerezani watapata fursa ya kuandikishwa kuwa wapiga kura. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesha utaratibu na Jeshi la Magereza, na kwa utaratibu huo ni kwamba vimeanzishwa vituo vipya vya kuandikisha wapiga kura. Kwa Tanzania bara kutakuwa na vituo vipya 130 Katika magereza na makambi yote yaliyoko Tanzania bara. Lakini pili, tume itakuwa na vituo 10 vya kuandikisha wapiga kura katika vyuo vya mafunzo vya upande wa Zanzibar. Kwa hiyo itatoa fursa hiyo kwa wafungwa na mahabusu kwa upande wa Tanzania bara na wanafunzi na mahabusu kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Watu wenye ulemavu, tume imekuwa ikishirikisha watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali kwa kuwapa elimu na kukutana nao kwenye vikao kama tunafanya hapa leo. Katika zoezi hili na mazoezi mengine, watu wenye ulemavu wa aina yote wanapewa fursa ya kuhudumiwa mara tu watakapofika kwenye vituo vya kupiga kura. Na tume imetoa utaratibu, imetoa maelekezo kwa vituo vya kuandikisha wapiga kura wote kwamba mtu yoyote aina yote ya ulemavu akifika, basi awe mtu wa kwanza kupewa nafasi ama kuandikishwa kwa mpiga kura mpya, au kama anakwenda kuhamisha taarifa zake au anakuhamisha taarifa zake.
Naye jaji wa mahakama kuu ambaye pia ni mjumbe wa tume huru ya uchaguzi Asia Omary, ambaye ndiye mgeni rasmi katika mkutano huu, amesema kuwa uboreshaji huo utahusisha matumizi ya teknolojia itakayoweza kumtambua mtu na kumtofautisha na mtu mwingine.
Uboreshaji huu, kama ilivyokuwa uboreshaji wa mwaka 2015 na 2020, utahusisha matumizi ya teknolojia ya Biometric Voters Registration, yani BVR. Mfumo wa teknolojia hii ya BVR hutumika katika kumtambua mtu na kumtofautisha na mtu mwingine kwa kuwa utahusisha uchukuaji wa alama za vidole vya mikono, picha na saini na kuzihifadhi kwenye kazindata ya wapiga kura. Hata hivyo, tofauti na mwaka 2015 na mwaka 2020, uboreshaji wa daftari wa mwaka 2024 2025 utatumia teknolojia ya BVR kits zilizoboreshwa kwa kuwekewa programu endeshi ya kisasa zaidi. Vile vile BVR kits zitakazotumika zimepunguzwa uzito, ambapo zitakuwa rahisi kubebeka na kufanya zoezi la uboreshaji wa daftari kuwa rahisi, haswa kwenye maeneo ya vijijini ambapo watendaji hulazimika kubeba vifaa kwa umbali mrefu.
Zoezi maalum la uboreshaji unatarajiwa kuanza tarehe 25 Septemba mpaka tarehe 1 Oktoba kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mimi ni Jamaldini Abu kutoka hapa mkoani Singida.